Sisi tulioko mbele yenu ni wataalamu wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania. Chama cha wataalamu wa nyaraka na utunzaji wa kumbukumbu Tanzania ni chama cha kitaaluma ambacho kimesajiliwa chini ya sheria ya msajili wa jumuiya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni chama ambacho kinasimamiwa na Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na malengo makuu yako mengi, lakini nitaeleza machache. Ni kuwaunganisha wataalamu wa management ya kumbukumbu na nyaraka Tanzania kutoka taasisi zote za umma na zile za mashirika binafsi au taasisi binafsi, kujadili juu ya changamoto na fursa mbalimbali, lakini pia kufanya maboresho juu ya utunzaji bora na sahihi wa kumbukumbu, taarifa na nyaraka katika ofisi zetu. Chama hiki kinasimamiwa na mheshimiwa ambaye ni mlezi wetu, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi, lakini pia usajili wake ulianza 2014 hadi sasa tunasherehekea miaka 13 ya uwepo wa chama hiki. Tunao viongozi, tunaye mwenyekiti ambaye kwenye structure yetu ya kiongozi yeye ndiye highest hierarchy, anaitwa Dada Devota Mrope George, huyu hapa. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti kakaangu hapa Bwana Gwamaka Andrew Ngomale, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama, na mimi ninayezungumza ni katibu mkuu na mtendaji mkuu wa shughuli za TRAMPA. Ninaye naibu katibu mkuu anaitwa Yakubu Swalihu Mohamed, lakini pia tunaye mhazini Lemi Atanas Kigahe na naibu mhazini Justin Yesaya Mbilinyi. Wengi wao hapa ni viongozi wa kanda, kwa maana tunazo kanda 10 Tanzania bara na visiwani wawakilishi, lakini baadhi pia ni wanachama kutoka taasisi mbalimbali za umma Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo juu ya ujio wetu hapa, nitaomba nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kuelezea kwa undani zaidi kwa nini sisi na kwa nini hapa na kwa nini Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti Bi Devota George Mrope ili kuweza kuongea na uongozi wa gereza hili la Ukonga. Asante sana.
TRAMPA safi.
Safi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watunza kumbukumbu na nyaraka ambao tumeunganika pamoja kwenye jambo hili zuri na la kiimani. Napenda nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Gereza Kuu Ukonga kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata. Tulianza kufanya mchakato wa kuomba kuja hapa siku nyingi, lakini hatukuwahi kupata usumbufu wa aina yoyote. Tumewafurahia utendaji wenu wa kazi na tunaheshimu sana kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa. Na sisi leo tuko hapa kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuko hapa kuwatia moyo, kuonyesha kwamba hii kazi mnaoifanya hamko peke yenu, na sisi tuko pamoja na nyinyi, lakini zaidi ya yote kuja kuwaona na kuwasalimia hawa ndugu zetu ambao wako humu ndani. Sisi tunaamini kwamba hii ni eneo zuri la watu kujifunza, lakini na sio wote ambao wako humu wana hatia. Kwa hiyo wakiwa kama ni sehemu ya jamii, wanahitaji kupata faraja, wanahitaji kupata upendo. Kufanya kosa sio kosa, litakuwa kosa pale utakaporudia kosa. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimia ili wajue kwamba sisi ndugu zao tunawapenda, na hata kama wale waliofanya makosa bado wasijione kwamba hawana nafasi tena, wajione kwamba wanao nafasi tena ya kujirekebisha na kuwa watu bora katika jamii. Lakini zaidi ya yote, kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Katibu Mkuu, chama hiki ni chama cha kitaaluma ambaye mwanachama wetu namba 1 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mwanataaluma mwenzetu wa kada hii, lakini pia ni mwanachama mwenzetu wa chama chetu. Kwa hiyo tuko hapa kumtia moyo kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamuona mama akiwajibika katika mambo mbalimbali, kuwasaidia kama hivi askari, wafungwa, kutoa huduma mbalimbali, kwa sababu tunafahamu huduma zote za gereza hili zinagharamiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kumpongeza pia rais na kumtia moyo kwamba hayuko peke yake. Sisi wana TRAMPA tuko pamoja naye na tunamuunga mkono, tunaunga mkono juhudi zake za kustawisha ustawi wa Tanzania bila kujali wafungwa na watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo. Lakini mkutano wetu huu wa TRAMPA ambao unatarajiwa kufanyika Diamond Jubilee kuanzia kesho mpaka siku ya tarehe 28 una malengo makuu matatu. Lengo kuu la kwanza kabisa ni tunasherehekea miaka 13 ya kuanzishwa kwa chama chetu, lakini tunasherehekea mafanikio ya taaluma yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Chama chetu kama mlivyoambiwa kina miaka 13, lakini mafanikio makubwa ya taaluma yetu yamepatikana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuko hapa kurudisha shukrani zetu. Lakini pia ni mkutano maalum kwa ajili ya harambee ya uchangiaji wa ofisi ya TRAMPA ambayo itakuwa na kituo cha maarifa ambacho kitakuwa kina ofisi ya TRAMPA na ukumbi wetu mkubwa wa mkutano pamoja na masjara ya mfano. Lakini pia mkutano huu ni maalum kabisa kwa kuhamasisha jamii, watunza kumbukumbu na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika mapema mwezi wa 10 mwaka huu wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo katika kuadhimisha mkutano wetu huu tumeambatanisha na matendo mbalimbali ya huruma na kuisaidia jamii. Tulianza juzi JKCI, taasisi ya magonjwa ya moyo, na jana tulikuwepo pale taasisi ya magonjwa ya saratani, na hii leo tuko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mapokezi makubwa, tunasema TRAMPA oye. Oye. Ninaitwa Devota Mrope George, mwenyekiti wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania.
Kwa majina anaitwa Juma Said Kapilima, ni mrakibu mwandamizi wa magereza. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi, kwa niaba ya afande RPO pamoja na mkuu wa gereza, napenda kuchukua fursa hii kushukuru kwa huo msaada mkubwa ambao leo hii mmetuwasilishia. Leo ndani hapa tuna mafungulio ya watu 1265. Kwa hiyo msaada huu ni moja ya sehemu ambayo utatusaidia sana kwa watu wetu. Kwa pamoja na kwamba serikali inatoa huduma kubwa kwa watu wetu, lakini bado haijafunga milango kwa ajili ya watu wengine kutoa msaada. Kwa hiyo kutokana na msaada mkubwa tunashukuru sana, na naomba niwahakikishie kwamba msaada huu utatumika ipasavyo kwa walengwa ambao wamekusudiwa. Nyinyi mmetimiza miaka kadhaa 13 kwa ajili ya sherehe yenu, lakini sisi tuna miaka 64 ya jeshi la magereza. Nafikiri mgeni rasmi anatarajia kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo msaada huu umekuja wakati mwafaka. Napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana sana sana, na mara nyingine msituache. Karibuni sana, asanteni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.